Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Katika siku za karibuni basi kuna matukio ambayo yameweza kujitokeza katika sekta ya michezo. Hapa tukienda kuongelea ile Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, ambapo ifahamike matukio mengi makubwa yameweza kujitokeza kuhusiana na soka letu la nchini Tanzania. Tumeweza kushuhudia mchezo wa Simba na Yanga ambao ulipangwa kuchezeka tarehe 8 ya mwezi wa 5 mwaka 2021, uliweza kusogezwa mbele na kuchezeka utaenda kuchezeka tarehe 3 ya mwezi wa 7 2021. Matukio haya tunaona yameweza kuleta mtafaruko baina ya mashabiki na uongozi wa TFF. Bila kusahau tumeweza kushuhudia tukio jingine ni kuhusiana na sakata linalomkabili mchezaji Bernard Morrison na Yanga, ambapo tukio hilo limeweza kuibuka na upya. Na tunaona kwa upande mwingine marefa wanaochezesha ligi kuu Tanzania bara, tunaona kwa upande wao na wao wanapewa lawama kuhusiana na stofamu ambazo zinaendelea katika michezo. Hebu sikiliza hiki kilichojadiliwa bungeni, kisha dondosha maoni yako, utuambie na wewe unaongelea vipi matukio haya.
Nitaka nizungumze kwanza upande wa mpira wa miguu. Mpira wa miguu, Mheshimiwa, ndio mchezo unaopendwa sana katika Tanzania. Kutokana na hali hiyo, mpira wa miguu umekuwa ni ajira, umekuwa ni biashara, lakini vile vile imekuwa ni maeneo ambapo watu wanapata burudani na kuwaliwaza wale ambao wanapata matatizo ya aina fulani na kwa fulani. Sasa kwa bahati mbaya sana uendeshaji wa michezo hii umekuwa uendeshaji hauridhishi, wadau wanalalamika, na utakuta mambo mengine ambayo yanatufanya tulalamike wala hayana sababu ya kulalamika. Kwa mfano, unakwendaje kubadilisha ratiba ya mchezo mzito kabisa, mchezo ambao watu wamewekeza kwa hali na mali kwenye furaha zao, wengine mwisho wa siku naambiwa, Mheshimiwa Spika, kuna watu walichungulia katika darubini zao wakaona wanakwenda kupigwa mabao, basi wakaenda kufanya mipango ya kuweza kuupeleka mbele mpira ule. Sasa tarehe mpya inakuja, tuone watasogeza tena. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, viongozi wa klabu wameovyo kabisa. Hakuna standard. Leo huyu akifanya makosa yale yale anapona, mwingine akifanya makosa yale yale anaadhibiwa kesho yake na adhabu za kutisha kabisa. Ukienda mbali zaidi unakuta hata waamuzi wameathirika nao, wamejiingiza katika mambo kama hayo. Wanafanya mambo ya upendeleo wa dhahiri uwanjani, wapenzi yao wakijua kwamba watafungiwa mechi moja au mbili, alafu wanarudi tena uwanjani. Mambo kama haya yanaleta tabu, na kwa hali hiyo utakuta malalamiko yanapelekwa TFF leo, kesho yanapatiwa majibu, mengine yanakaa miezi miwili mpaka miezi 7. Standard iko wapi? Na hapa napata mashaka, Mheshimiwa Spika, kwamba ndani ya chama chetu kile au federation hakuna uadilifu hata siku moja, na yanapeleka mpaka mwisho, yanafikia very personal. Mnakutana katika sherehe, kwa mfano kama juzi kulikuwa na sherehe ya First Division, watu wanapeana mikono, sijui ni jana, sijui watu wanapeana mikono, wengine wanakataa kutoa mikono. Wanatuonyesha nini? Kwa sababu tu ya mapenzi yao. Mpira wa miguu umekuwa tainted vibaya sana, Mheshimiwa Waziri, ili uweze kutuletea matumaini yanayotarajiwa. Na haya mambo yanayofanyika sasa hivi yanaathiri vile vile timu yetu ya taifa. Timu ya taifa ya Tanzania haina matumaini, haina matumaini kabisa. Utafikiri timu ya Uingereza bwana.